Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Priska Njewele atatupa neno la Bwana. Karibu.
Amina mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo nimepata siku ya leo. Tuombe. E Mungu Baba mwenye enzi yote, wewe unayemiliki na kutawala vitu vyote mbinguni na duniani, kwa maana ni mali yako. Tunakushukuru sana, asante kwa neema ambayo umetupa tunapoianza siku ya leo na kutulia miguuni pako, Ee Mtakatifu, kama watoto wapendwao. Baba, tuko tayari kusikiliza kutoka kwako maelekezo na mafundisho kama ambavyo umeahidi katika neno lako kwamba utatufundisha na kutuonyesha njia tutakayoiendea, utatushauri huku jicho lako likitutazama. Asante sana kwa sababu isingekuwa wewe kuyaongoza maisha yetu na kuwa pamoja nasi, tusingeweza kufika salama siku ya leo. Umekuwa pamoja nasi, umetusaidia. Basi na lihimidiwe jina lako, e Mungu uliye juu, Mungu wetu na Baba yetu. Tunapoendelea na somo hili, tunaomba neema yako ya kuelewana nalo Baba, hata nami ninapotumika kama chombo asubuhi ya leo, nami nipe kujifunza, e Roho Mtakatifu. Fundisha mimi kwanza, ndipo niliwasilishe hili kwa watu wengine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Nimeomba nikiamini na kushukuru ya kwamba Bwana hata sasa uko pamoja nasi katika kipindi hiki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo tutakwenda kushirikishana kwa pamoja na kujifunza kwa pamoja somo linalohusu ibada katika roho na kweli. Basi tutajifunza kwa pamoja na baadaye tutapata nafasi ya kuomba kidogo kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Basi tuende kwenye maandiko, tusome Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 23. Injili ya Yohana sura ya 4 inaweza kuanzia nyuma zaidi, lakini Injili inasema, lakini wakati unakuja tena umekwisha timia. Wakati unakuja tena umekwisha timia, ambapo wale wanaoabudu inavyostahili watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hapa naomba tupigie mstari neno wanaomwabudu inavyostahili watamwabudu Baba katika roho na kweli. Nilipokuwa nasoma nikakutana na hii neno hapa, sio kwa mara ya kwanza, lakini nilipata ufunuo wa tofauti kwamba kumbe kuna kumwabudu Mungu, lakini kuna kumwabudu Mungu inavyostahili. Naendelea anasema, hao ambao wanaomwabudu Mungu inavyostahili watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watu wanaoabudu kwa njia hii, hao ndio wanaowataka Baba. Mstari wa 24 anasema, Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ukisoma kuanzia huko mstari wa 19 utaona habari za mwanamke Msamaria yule ambaye alikutana na Yesu pale kisimani. Sasa hapa nilikuwa natamani tupigie mstari kama nilivyosema, wanaomwabudu inavyostahili. Kumbe kuna namna tunaweza tukamwabudu Mungu isivyostahili. Isivyostahili maana yake isivyotakiwa. Isivyotakiwa maana yake isivyopendeza. Kwa hiyo kuna namna imekuwa designed au imesanifiwa au Mungu amesanifu au ametengeneza, amedesign ibada jinsi ambavyo yeye anataka iwe, na hivyo ndivyo inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu asubuhi ya leo kwamba sisi sote tuishi maisha ya kumwabudu Mungu inavyostahili. Maana yake tusikosee. Maana yake tusiende kinyume. Maana tunapokosea, maana yake hatutimizi lile agizo la kumwabudu au ule wajibu wa kumwabudu, maana tunaabudu lakini isivyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kiendelea mstari wa 24 anasema Mungu ni roho na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haya ni maelekezo ambayo tunapewa sisi tunaomwabudu Mungu kwamba ni namna gani tunatakiwa kuwa katika hali hiyo ya ibada. Ni utaratibu tumepewa kwamba je, ni vipi tunaweza kumwabudu Mungu inavyostahili, kama ambavyo imesema katika mstari wa 23, inavyostahili, inavyotakiwa, au ilivyoelekezwa. Na ukisoma katika taratibu katika maana mbalimbali utakutana na neno imewapasa kama imewalazimu, yaani ni lazima kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu sisi tumechagua au Mungu ametuchagua, ametupa neema ya kuwa katika sehemu ya watu au ya viumbe ambavyo vinamwabudu yeye au vina ushirika na yeye. Kwa hiyo imetupasa tumwabudu yeye katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tumepewa upendeleo kwa sababu katika viumbe vyote Biblia inasema ya kwamba mwanadamu ameumbwa, amesanifiwa kuliko viumbe vyote, na amesanifiwa bila makosa kabisa. Wale ambao ni wataalamu labda wahandisi wanaweza kuelewa nikisema kusanifiwa, kuwa designed, yani Mungu ametutengeneza kwa namna ambayo yeye alikuwa anataka tuyakamilishe, tukamilishe kazi, tuyatimize makusudi yake katika ulimwengu huu, tuendelee kujenga ufalme wake hapa duniani. Kwa hiyo imetupasa, imetulazimu, ni lazima kwetu, sio ombi, sio kubembelezwa, sio maelekezo ya mchungaji. Ni neno limetoka kwa Yesu mwenyewe kwamba imetupasa kumwabudu katika roho na kweli. Kusoma katika Biblia ya Kiingereza, King James Version, Yohana 4:24 inasema, God is spirit and they that worship him must worship him in spirit and in truth. Nimependa sana neno lilotumika hapa, must worship, must worship, kwamba ni lazima kwamba sisi tunaomwabudu yeye, madam tumechagua kumwabudu yeye, madam tumekusudia, tumeamua, it is a must that we worship him in spirit and in truth. Kwa hiyo kuna ulazima umewekwa hapa, sio uhiari, kuna ulazima umewekwa. Kwa hiyo kuna kiwango kimewekwa hapa ambacho tunatakiwa kuendana na hicho kiwango ambacho Mungu amekiweka tunapofanya ibada mbele zake. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu na ni Mungu wa viwango. He is a God of standards. Kwa hiyo viwango walivyoviweka anavyovitaka ni hivi kwamba tunatakiwa tunalazimika kumwabudu yeye katika roho na kweli. Sasa twende kidogo tuzungumze kuhusu hii sentensi moja tu hapa kwamba Mungu ni roho. Neno la Mungu linatuambia maana Mungu wetu ni roho. Sasa tukisema Mungu ni roho, mtu anaweza akajiuliza uliza. Hebu tuingie kidogo hapa, tuzungumze kidogo hapa. Mungu wetu, Mungu Baba yetu, Mungu ambaye tunamwabudu, tunamwamini, tunamtegemea, yeye hana mwili wa binadamu kama sisi tulivyo na mwili. Mungu Mwana alikuja duniani kwa namna ya kibinadamu, akazaliwa, akaishi, akatenda kazi, akafanya mambo mengi kama sisi. Neno la Mungu linasema ya kwamba Alikaa, aliishi, lakini hakutenda dhambi. Na ndipo pale sasa na sisi tunaelekezwa kufanana naye, ambako tunaweza kujaribiwa katika mambo yote, lakini tusitende dhambi. Kwa hiyo Mungu Mwana alikuja duniani akajionea kwa macho tu ya nyama kwamba nini kinaendelea katika ulimwengu huu. Ukisoma Yohana 1 sura ya kwanza nasema kwamba nani amefika kwenye Yohana 1 sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Samahani kidogo hapa Biblia inayotaka kusoma iko mbali. Yohana sura ya kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Amen.
Amen.
Ndio mstari wa 14 nasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Yesu alikuja akakaa kwetu. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa namna ya kipekee, alifanyika mwili ili akae na sisi. Kwa muda wako unaweza ukasoma hapo Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea huko. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunamzungumza Mungu kama mwenye sifa katika ibada, huwa tunamzungumza kama mwenye sifa ya kibinadamu, tunamzungumza hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine, kwa mfano, kama unafundisha watoto wanaweza wakakuuliza, kwani anakaa wapi? Kwani Mungu anafanana na nani? Yuko kama sisi, Mungu anakula. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunamzungumza Mungu kama mwenye sifa au maumbile ya kibinadamu hivi. Kwa mfano tunapokuwa kwenye ibada au tunapokuwa kwenye maombi, tuna maneno ambayo tunatumia kuyasema kwamba mkono wa Mungu upo juu yetu, au tumeuona mkono wa Bwana. Na mara nyingi huwa tunaimba tumeuona mkono wa Bwana. Sasa mtu anaweza akajiuliza, huo mkono wa Bwana wameuona wapi? Kwa hata wale watu ambao wana imani nyingine tofauti huwa wanatushangaa, wanasema Bwana wanasema Mungu wao wameuona mkono wake, mkono wake wameuona wapi? Kwani huyo Mungu ana mkono? Kwani huyo Mungu anayo hivi? Mungu hutembea katikati yetu, Mungu anatembea. Ni kwa sababu tu tumeamua kutumia hizo lugha za mfano za kuwafanya watu waelewe kwa haraka zaidi kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya kila kitu, wa kutembea katikati yetu, wa kuunyosha mkono wake. Sasa mkono wa Mungu unafananaje? Ni lugha za mfano ambazo zimekuwa zikitumika kwenye Biblia. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanajifunza katika hali ya uchanga kwenye imani na neno, waelewe tu kwamba ni lugha za mfano zinatumika. Wakikutana na changamoto za maswali kwamba kwani nyinyi Mungu wenu anazaa? Kwani nyinyi Mungu wenu anafanyaje? Basi waelewe hivyo. Ukisoma Isaya 59:1 inataja mkono wa Mungu na sikio. Neno la Mungu linasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, sio kwa mwili huu kama mwili ulivyo, lakini kuna namna tumefanana naye, tutakwenda kuona kwa mbele. Kwa hiyo Isaya huyu anasema mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Yaani akizungumza mkono sio kama huu ambao tumenani, anamaanisha kwamba uweza wa Mungu, ni mkuu. Kwa hiyo ana uwezo wa kusikia kila kitu, ana uwezo wa kuokoa. Kwa hiyo anafananisha ule uwezo wake kama na mkono au na sikio ambavyo sisi tunavitumia katika mambo yetu ya kawaida ili kuleta urahisi wa kuelewa kile ambacho kinazungumzwa hasa kuhusiana Na ukuu wa Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba ukuu wa Mungu wenyewe hautambulikani, hamna mtu anayeweza kuelezea sawasawa kwamba yani ndio maana kila siku tunatafuta kujua zaidi kuhusu yeye, kwamba tujue ukuu wake na uwezo wake. Kusoma Nyakati wa Pili 16 mstari wa 9 anasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Macho yanakimbia kimbia. Mambo ya macho yanakimbia kimbia. Sasa macho gani hayo? Macho yanakimbia kimbia. Kwa hiyo ni maswali ambayo yanatokea sana kwamba kwa nini macho, kwa nini? Hasa pia unapokuwa unawafundisha watu ambao ndo wanaukulia wokovu, wanakuwa na maswali hawaelewi, kunakuwa na mchanganyiko fulani. Kwa hiyo ni mpaka Bwana atakapokupa neema ya kujifunza, lakini pia na kuelewana na mifano hii ambayo imekuwa ikitumika kwa ajili ya kuleta urahisi wa kuelewa. Na ndiposa unaweza kuona hata Yesu alikuwa anatumia mifano sana kwa wanafunzi wake ili kuleta urahisi wa wao kuelewa. Wakati mwingine mifano ilikuwa inachanganya sana, lakini sababu ni kwamba wapate urahisi wa kuelewa kile ambacho alikuwa anakusudia kukileta katikati yao. Kwa hiyo haya yote ambayo tumejifunza huko mbele ni mafundisho tu ya mifano yenye kuelezea kumuelezea Mungu kwa maneno tu ya kihisia ili watu waweze kumjua vizuri. Kwa sababu ukisema mkono, mtu anaelewa kwamba mkono una nguvu kiasi gani. Ukisema sikio, mtu anaelewa kwamba sikio lina nguvu kiasi gani, na je, pale ambako kuna kusikia au kusikiwa nini kinatokea? Ndivyo ambavyo neno la Mungu linakusudia. Kwa hiyo tunaposema kuwa Mungu ni roho, sasa tuhame huko. Tunaposema kuwa Mungu ni roho, ni sawa sawa na kusema kwamba Mungu haonekani kwa macho ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Naamini hapa sasa tunaweza kwenda vizuri kwamba Mungu haonekani kwa macho ya nyama. Kwa hiyo kule juu kama kuna ka contradiction kidogo kwamba mkono wa Mungu ni sasa hapa tunaenda Mungu haonekani kwa macho ya nyama. Kwa sasa pale ndipo tunakuja kwenye upekee wa Mungu kwamba Mungu wetu sisi haonekani kwa macho ya nyama. Mungu wetu ni roho. Kusoma Wakolosai 1:15, neno la Mungu linasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mungu asiyeonekana, Mungu asiyeonekana, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Nataka tu hapo upige mstari, Mungu asiyeonekana. Neno la Mungu linasema kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote akaishi. Kwa hiyo ni Mungu asiyeonekana. Haonekani, lakini ndo huyu ambaye anatembea katikati yetu. Haonekani, lakini ndo huyu ambaye mkono wake anaunyosha katika maisha yetu. Haonekani, lakini ndio yule ambaye masikio yake yanatusikiliza katika maisha yetu. Hapa tunapokuwa tunaomba anatusikiliza. Kwa hiyo utasema masikio gani na Mungu haonekani? Tafsiri yake ni hiyo ambayo tumetoka kuizungumza hapo juu. Sasa huyu Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu aliye hai, yuko hai na pia anaishi katikati yetu. Ndio maana yeye anajishughulisha sana na mambo yetu, yaani kuanzia hapa tulipoamka asubuhi hii ya leo, na sio kuanzia hapa, kuanzia tulivyolala, tulivyoamka na kuendelea. Yaani maana uwepo wake kwenye maisha yetu sisi ni endelevu, ni endelevu. Ndio maana yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Ni Mungu ambaye uwepo wake kwenye maisha yetu ni endelevu, hauna mwisho. Kwa hiyo hata pale ambapo sisi tutakuwa tumeishia, yeye bado ni wa milele, ataendelea kuishi katika maisha ya watoto wetu na watu wengine, kwa sababu yeye ni wa milele. Maisha yake hayana vipindi kama yetu, yale maisha ambayo umri ambao tumepewa wa miaka 70, yeye hana. Yeye uwepo wake ni endelevu kabisa. Ndio maana tunamuita yeye ni wa milele, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona kwamba Mungu wetu ni roho. Tumeona kwamba Mungu wetu ni roho. Sasa namna ambavyo tunaweza kuhusiana au kutengeneza mahusiano au na mawasiliano na huyu Mungu wetu ambaye ni roho, tutaendelea kujifunza huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa natamani pia tujifunze kidogo, tujiulize maswali kuhusu ibada. Je, ibada ni nini? Maana huku juu neno letu la msingi liko kwenye Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24. Unaweza kuanzia huko mwanzo, ambayo sura ya 23 inasema, lakini wakati unakuja tena umekwisha timia. Wakati unakuja tena umekwisha timia. Ni kama kuna ka contradiction kidogo hapo. Wakati unakuja tena umekwisha timia. Wakati tunasoma tulikuwa tunasoma kuhusu tenses, simple tense, present tense, past participle, present continuous. Ni namna ambavyo nyakati zinaweza zikaunganishwa. Anasema kwamba lakini wakati unakuja tena umekwisha timia, unakuja tena umekwisha timia. Ghafla tena namna hii, ambapo wale wanaoabudu inayostahili watamwabudu Baba katika roho na kweli. Lakini mstari wa 24 anasema Mungu ni roho, nao wanamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa tumezungumza kuhusu roho, Mungu ni roho. Sasa hebu tuzungumze kidogo kuhusu ibada. Ibada ni nini? Mara nyingi sana tumetumia neno ibada kwenye maisha yetu ya kawaida, kwenye maisha yetu ya kiutumishi, kwenye huduma, kwenye maisha yetu kama waamini. Unasema leo ni siku ya ibada bwana, tunaenda ibadani. Tunaamka asubuhi, tunajiandaa, tunapasi nguo, na pengine tunakuwa tumejiandaa tangia jana yake. Wengine tunaenda tu kwa dharura asubuhi, unashtuka, hey, leo ni Jumapili, ngoja niende ibada, niende nikamwabudu Mungu. Tunazungumza vizuri sana. Sasa sina uhakika kama vile tunavyozungumza ndivyo hivyo tunavyoelewa, lakini pia ndivyo hivyo tunavyoamini, ndivyo hivyo tunavyofanya inavyotakiwa. Maana kule neno la Mungu inasema kuhusu kumwabudu Mungu inavyostahili, maana yake inavyotakiwa. Kwa ni vitu ambavyo tunatakiwa kujiandaa navyo na kujiuliza navyo kwamba je, ninajiandaa kwenda kwenye ibada? Nimejipanga kwenda kumwabudu Mungu inavyostahili? Amen. Ibada ni kitendo chochote kinachofanywa, ni tafsiri ya kawaida. Ibada ni kitendo chochote kinachofanywa kwa unyenyekevu, tena unyenyekevu wa hali ya juu kabisa, lakini pia kwa utiifu, kwa heshima, kwa shukurani, lakini na kwa utukufu. Kitendo kinaweza kufanywa kwa Mungu, ibada inaweza kufanywa kwa Mungu. Ibada watu wengine wanaifanya kwa binadamu wenzao kwa namna moja au nyingine, kwa kujua na kwa pasipo kujua, lakini au kwa kitu kingine. Hivyo vyote vinaitwa ni ibada, kwa sababu ni kitendo kinachofanywa kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Kwa hiyo mahali popote ambako unafanya jambo fulani kwa unyenyekevu wa hali ya juu, utiifu, heshima, shukurani, unaonyesha utukufu, yani kwamba unamtukuza huyo mtu au unatukuza hicho kitu, kwamba hakuna kingine kilichoko juu ya hicho, hiyo tayari ni ibada. Kwa hiyo hii inaweza kufanywa kwa Mungu, na ikifanywa kwa Mungu aliye hai ni nzuri sana. Inaweza kufanywa kwa binadamu, ikifanywa kwa binadamu ni hatari sana, na inaweza ikafanywa kwa kitu kingine. Ikifanywa kwa kitu kingine, yani ni uharibifu mkubwa sana kwa imani na kwa roho zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tuelewe nini maana ya ibada. Tukishaelewa nini maana ya ibada, ni rahisi sana kumwabudu Mungu katika vile vigezo ambavyo amevielekeza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavifanya kwa unyenyekevu wa hali ya juu, kwa utiifu, Kwamba toa fungu la kumi, unatoa fungu kwa utiifu, kwa heshima, kwa shukurani na utukufu. Vitu ambavyo tunavifanya kila siku tunapoenda mbele za Mungu, tunapokutana tunavifanya kwa utiifu, kwa heshima, kwa shukurani, kwa utukufu. Ndivyo hivyo ambavyo ndio ibada yenyewe. Kwa hiyo ibada ni tendo la imani. Turudi sasa kwenye ibada kwa Mungu, tuachane na ibada kwa mwanadamu na vitu vingine. Ibada ni tendo la imani ambayo tunazungumzia hapa, la kumwabudu na kumtukuza Mungu wa kweli, Mungu wa kweli juu ya viumbe vingine. Kwa hiyo tumetoka kwenye tafsiri ya jumla, sasa tunakuwa very specific kwa ibada ambayo tunaizungumzia sisi, kwamba ni tendo la imani la kumwabudu na kumtukuza Mungu wa kweli juu ya viumbe vingine. Sasa kirudi pale nyuma, ina maana yake ni juu ya binadamu wote na juu ya vitu vingine vyote. Hapo sasa ndo tunaingia kwenye ibada, yani kwamba tunakuwa tumemuinua Mungu wetu juu ya viumbe vingine vyote, na tukasema kwamba hakika wewe ni wa pekee sana, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ndiye unastahili kuabudiwa na kutukuzwa kwenye maisha yetu, kwa kusema, kwa kutenda, kwa kufanya jambo lolote, lakini linaloonyesha au linalo dhihirisha na kuthibitisha kumwabudu na kumtukuza Mungu wa kweli juu ya viumbe vyote. Kwa hiyo hapa tutaona kwamba ibada sio tu kuimba, yaani sio jambo la lele mama, sio tu kuimba imba, kuomba tu ile juu juu peke yake na nini, hapana. Lakini inaweza kuwa kuimba iko ndani ya ibada, inaweza kuwa kuomba uko ndani ya ibada. Ni jumla ya mambo ambayo tunayafanya mbele za Bwana kwa kumtii na kumheshimu, lakini kwa moyo wa unyenyekevu. Ni ibada. Kwa sio kuimba peke yake. Kwa kuimba unaweza kukutana na mtu njiani anaimba, alafu ukamuuliza hivi ulikuwa unafanya nini? Yaani hata haelewi alichokuwa, yaani alichokuwa anakitoa kwenye mdomo wake hakina connection na kile kilichoko ndani ya moyo wake wakati huo. Lakini hapa tunajifunza kwamba ibada ni jumla ya mambo yote tunayoyafanya mbele za Bwana kwa kumtii na kumheshimu na kwa moyo wa unyenyekevu. Kwa hiyo unaweza usiwe kanisani, ukawa unatembea zako tu huko barabarani, Mungu akakupa maelekezo, wewe ukawa unasema na Mungu, unamuinua Mungu, unamwadhimisha Bwana, unamshukuru, unamtukuza, unamwabudu. Mungu akaendelea kusema na wewe, ukamtii, ukatii maelekezo. Mungu anakuelekeza hapo usifanye hivi, hapo usifanye hivi, labda mtu anakuibia au anakuonea, unataka kupiga kelele za mwizi, Mungu anakuelekeza hapana, usipige kelele za mwizi, maana atakuja atapigwa huyu, atauawa, na akiuawa kabla ya kutubu mimi nitakuwa nimekosa hii nafsi. Usipige kelele. Kwa hiyo kumtii Mungu, kumheshimu kwa moyo unyenyekevu, hiyo ni ibada. Kwa hiyo sio tu kukusanyika mahali peke yake, kuimba, kufanya nini, tunakuwa bado hatujakamilisha ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nia yangu ilikuwa ni tuyapitie haya maneno ya msingi kwenye maandiko haya ambayo tumeyasoma kwenye Injili ya Yohana, alafu tuendelee mbele wakati tunaendelea kujifunza. Sasa hebu tujifunze, tumejifunza ibada ni nini, lakini pia tujifunze roho ni nini. Roho ni nini? Katika tafsiri ya kawaida ukisoma definition huko, tafsiri huko kwenye Wikipedia, inasema au roho imetafsiriwa kama umbile la pekee lisiloonekana ambalo linasadikiwa kuwemo pamoja na mwili katika binadamu na kuunda hasa malaika ambao kati yao wapo wale wabaya ambao wanaitwa mashetani. Umbile la kipekee lisiloonekana ambalo linasadikiwa kuwemo pamoja na mwili katika binadamu. Hiyo ni Wikipedia, sio mimi, nimeisoma kama nilivyo, nimeinukuu kama nilivyoisoma. Sasa katika maandiko huko na mbalimbali, sema maandiko sina maana tu maandiko ya neno la Mungu, maandiko huko wakati tuna explore. Inasadikiwa kuwa roho ndio sehemu bora zaidi ya mwanadamu na husadikiwa kuwa haifi bali hudumu milele. Haya ni maandiko mengine huko tunavyosoma. Kwa hiyo roho humuunganisha mtu na ulimwengu wa kiroho ambao aghalabu huwa ni ulimwengu usioonekana na macho ya kawaida, yani mwili.
Sawa jamani, kumuunganisha mtu na ulimwengu wa kiroho, roho hiyo ambayo tunaijadili sasa hivi. Kwa hiyo roho ni sehemu ya mwili ambayo inaaminika kutoa uhai kwa mwili. Inaaminika kutoa uhai kwa mwili. Na pia sisi tunaamini kwamba roho inaishi milele na uwezo wa kuishi milele. Sasa ukisoma kwenye tafsiri nyingine, neno roho kwa Kiebrania linatamkwa, linaitwa ruach, sijui kama ndivyo linavyotamkwa, ikiwa na maana jinsi lilivyoandikwa limeandikwa RUACH, ikiwa na maana ya roho au nguvu ya uhai. Roho au nguvu ya uhai. Hiyo ni tafsiri ya Kiebrania. Maana ya jumla ya roho ni pumzi ya uhai. Roho au nguvu ya uhai. Kwa hiyo roho maana yake ni pumzi ya uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pumzi ya uhai. Kwa hiyo tunapotakiwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ina maana katika ile pumzi ya uhai iliyoko ndani yetu. Sasa tunasoma katika maandiko Mwanzo 2:7, Mungu alipomuumba Adamu akampulizia pumzi ya uhai, ambayo sasa ukisoma kwa tafsiri ya juu ina maana roho iliingizwa ndani yake. Sasa na hiyo pumzi ambayo Mungu alimpulizia Adamu ndio kiunganishi au DNA ya mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu, sio ule mwili ambao ulikuwa umetengenezwa ameufinyanga. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu aliingiza roho ndani ya mwanadamu kwa njia ya pumzi, maana alitaka sana uhusiano na kiumbe hiki ambacho ni mwanadamu, na yeye Mungu wetu ni roho. Kwa hiyo asingeweza kuwa na uhusiano na mwili ambalo ni jumba ambalo ndo roho ilikuwa inaishi ndani, inatakiwa kuishi ndani yake. Kwa hiyo akaingiza roho ambayo yeye Mungu atakuwa anafanya nayo mahusiano. Amen. Kwa hiyo Mwanzo 2:7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa kwa maneno mengine ni kwamba kwa tafsiri ambazo tunazo sasa au tunazijua ni kwamba mwanadamu aliwekewa oxygen, yani Mungu aliingiza support system kwa mwanadamu ili kumfanya aendelee kuishi. Yani ule uhai uliingizwa ndani ya mwanadamu na Mungu mwenyewe. Na ndio maana nyumba hii ambayo roho inaishi, ikimaliza kazi yake, ile roho inakuwa na wajibu mwingine wa kuendelea. Ndio maana kule mbele tulisoma kwamba roho inaweza kuendelea kuishi milele, inaweza ikaishi milele. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba mwili wetu ni temporary, lakini roho ina uendelevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma Yohana 6:63, Biblia ya SUV inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya yaliyowaambia ni roho tena ni uzima. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kitu cha msingi kabisa katika maisha yetu, sio tu kama watu tunaoamini, kwanza kama binadamu, lakini kama watu tunaomwamini Mungu, kitu cha msingi ni roho, ndiyo inayotia uzima, ndiyo inaleta connection, ndiyo inaleta mahusiano yetu sisi na Mungu, ndiyo inaleta mawasiliano kati yetu sisi na Mungu, kwa sababu ukishakuwa na mahusiano, kinachofuata ni mawasiliano. Kwa sababu huwezi kuwa na mahusiano na mtu ambaye hamwasiliani. Kama kuna hiyo hali, maana yake hayo mahusiano Hayako sawasawa, yanalega. Kwa hiyo Injili inavyotuambia, neno la Mungu linavyotuambia, Yesu anapotoa maelekezo ya kuabudu katika roho na kweli, kuna jambo la kufanya hapa, kuna mambo ya kujifunza, kuna vitu vya kutafakari ili kufikia kwenye hivyo viwango vya ibada ambavyo kufanya tofauti na hapo, maana yake ni kufanya chini ya viwango, kitu ambacho hakikubaliki mbele za Mungu au hakimfurahishi Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anamwambia yule mwanamke Msamaria kuwa wakati unakuja ambapo hamtamwabudu Mungu katika mlima huu wala Yerusalemu, kwa sababu ilikuwa ni tamaduni yao ya kukusanyika pamoja huko Yerusalemu. Kwa hiyo ibada katika roho na kweli ni ibada inayovunja tamaduni ambazo tumezizoea katika maisha yetu. Ni ibada inayovunja desturi ambazo tumezizoea katika maisha yetu. Kwa hiyo Yesu alisema hapana, hamtaendelea kufanya hivi, hamtaendelea kufanya kwa namna ambayo mlikuwa mnafanya isivyo stahili, isivyo sahihi, kama ambavyo tumesoma kule, isivyotakiwa. Sasa Kristo analeta utaratibu mpya ambao utaondoa au unaondoa ile hali ya mazoea ndani yao, hali ya mazoea kwamba bwana, leo ni Jumapili, tunaenda kanisani, nipasi nguo yangu, wengine tumetenga nguo zetu zile za Jumapili kabisa, hizi ni za Jumapili tu. Na ndivyo tulivyokuzwa hivyo kwa utaratibu huo kwamba hizo nguo za Jumapili bwana za kanisani usivae. Kwa nini unavaa? Acha, rudisha hizo, kavae nguo za kushindia. Ni kweli inaonyesha jinsi ambavyo tunaiheshimu ile siku na jinsi ambavyo tunafurahia lile siku, ile siku ya ibada. Kwa hiyo tunatenga mpaka nguo maalum kwa ajili ya hiyo siku. Lakini sio utaratibu ambao Yesu anautaka au Mungu anautaka. Wengine tunasuka, mtu anakuambia kesho Jumapili ibada bwana, mimi siwezi kwenda ibada hivi, ni lazima nisuke, inabidi nikaoshe nywele, inabidi nifanye hivi, wengine nikapake rangi kucha zangu. Maandalizi ya ibada, maandalizi ya ibada. Lakini kwa sababu ni utaratibu tu kama ambavyo huyu mwanamke Msamaria alikuwa anaelezwa kwamba yani utaratibu wao ulikuwa ni kwenda kumwabudu Mungu kwa Yerusalemu. Na yamkini wenyewe walikuwa wanafanya kama sisi, wanavaa nguo zao nzuri, hata kama hazikuwa na viwango kama hivi vya kwetu, maana kumekuwa na mabadiliko mengi yametokea hapo katikati. Kwa hiyo walikuwa wanafanya maandalizi. Kwa hiyo hapa ninachotaka kuongelea ni maandalizi yale ambayo tunayafanya kwa ajili ya ibada, lakini pia na tendo lenyewe la ibada, jinsi ambavyo tunalichukulia. Kwa hiyo sio sisi tu, hata wenzetu huko nyuma walikuwa wanakosea mpaka walivyopokea maelekezo ya namna sahihi na viwango vinavyotakiwa wakati wa kumfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu ibada, hatuzungumzi mambo mepesi, tunazungumza jambo ambalo neno la Mungu linasema kwamba tunatakiwa kuifanya katika roho, lakini pia na katika kweli. Kwa hiyo tusipokuwa katika roho au tusipofanya katika roho, maana yake ni kwamba tunafanya mambo kwa mazoea, tunafanya mambo kwa utaratibu, tunafanya mambo kwa kutumia utamaduni ambao tumeuzoea, utamaduni ambao ni mambo ambayo watu wamekubaliana kuyafanya katika jamii fulani ambayo inaelewana, labda ina tabia zinazofanana, wanaongea lugha inayofanana, au wanafahamiana. Kwa hiyo ni taratibu tu ambazo tunakuwa watu wanakuwa wamejiwekea. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo tunamwabudu. Sasa tunatakiwa kutofautisha sababu tumeamua kumwabudu Mungu. Neno la Mungu linatutaka na maelekezo ya Kristo mwenyewe yanatutaka kumwabudu Mungu kwa vigezo viwili au kwa viwango viwili ambavyo ni vikubwa, katika roho na katika kweli. Maana yake ni kwamba nje ya hapo hatuwezi kufanya ibada inayompendeza yeye Mungu. Hatuwezi kufanya ibada inayompendeza Mungu. Lakini tukifanya katika roho na katika kweli, tutaweza kuvifikia vile viwango. Kwa leo moja kati ya vitu ambavyo tutafanya, tutaomba rehema kwa kuabudu chini ya viwango vile ambavyo vimeelekezwa na Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaendelea mbele katika maelekezo haya ambayo Yesu ameyatoa ya kuabudu katika roho na kweli. Kesho Mungu akitupa neema. Lakini naomba tu tujikumbushe hapa, tujikumbushe kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, neno la Mungu linasema kwenye Mwanzo 2:7 kwamba Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, sawa. Lakini akaenda mbele zaidi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo upekee wetu unakuja hapo, upekee wetu unakuja hapo, sababu huko kwingine katika uumbaji Mungu hakuteki trouble ya kutoa sehemu ya uhai, ile pumzi ya uhai, maana pumzi ile ambayo iko ndani yake akaiachilia kwetu ili nasi tuwe hai. Kwa lugha nyingine au maneno mengine ni kwamba ile nguvu ya kumiliki na kutawala haikutoka tu kwenye maneno ambayo Mungu alikuwa amewaambia Adamu na Eva kwamba mkatawale. Ile ilikuwa imetoka kwenye ile pumzi ambayo Mungu aliachilia, alimpulizia mwanadamu. It was a complete package, kwamba kwenye ile pumzi kulikuwa na vitu vingi ambavyo vimekuwa attached kwenye maisha ya mwanadamu. Sasa tunaweza kuona jinsi ambavyo sisi ni wapekee sana. Tunaweza kuona jinsi ambavyo sisi tunayo nguvu sana. Tunaweza kuona jinsi ambavyo tuna uwezo wa kuamuru, tuna uwezo wa kufunga na kufungua kama ambavyo neno la Mungu limesema. Kama ambavyo neno la Mungu linasema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo Mungu amewekeza sana kwetu, tunatakiwa kujitoa sana kwa ajili yake, kwa sababu amewekeza sana kwetu. Hakuwekeza kwa wanyama, hakuwekeza kwenye milima, hakuwekeza kwenye bahari aliyotamka ikawa, amewekeza kwetu. Ina maana alichukua muda, ina maana alitulia, he was composed, akatafuta namna ambavyo ile kile alichokuwa anakitaka, ile connection, yale mahusiano alikuwa na, yani kuna the way we have been wired, yani tumetengenezwa kwa ile namna ambavyo yeye mwenyewe kwa hiyo kama kuna nyaya ameziweka, anajua jinsi alivyoziweka hizo nyaya yeye mwenyewe, ili sasa hiyo connection yetu na yeye iwe rahisi. Kwa hiyo watoto vijana wanasema tusichukulie poa, tusichukulie poa, yani uwepo wetu hapa duniani tusiuchukulie poa. Tuelewe kabisa kwamba ulikuwa ni mpango mahususi wa Mungu mwenyewe kumleta mwanadamu hapa duniani. Kwa hiyo Mungu ametuumba ili tumwabudu, na tumeona kwamba kuabudu ni nini. Tumeona kumtii yeye, kumsikiliza, kumpa yeye utukufu, kunyenyekea mbele zake, lakini kufanya yale ambayo ametuagiza kuyafanya kwa utii ule ambao tumeelekezwa. Na hayo tumeelekezwa katika neno, na ndio maana Yesu anambia kwamba imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kweli tunayoizungumzia huku, au Yesu anayoizungumzia ni kweli ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusisitiza tu hapa kwenye upekee. Kwa tukielewa vizuri kwenye upekee tulionao, tukielewa vizuri kwenye umuhimu tulionao, hata watoto wale ambao wanazaliwa sasa, watoto wetu wale wadogo, tutawatengeneza, tutawalea katika ile njia inayowapasa.
ili hata watakapokuwa watu wazima wasiache hiyo njia, kwa sababu tunajua ya kwamba kuna wajibu ambao Mungu ameuweka kwenye maisha yao na kuna namna ambavyo wamekuwa wired, wanatakiwa kuwa na mahusiano na Mungu na kuwasiliana naye na kumwabudu na kutumika na yeye Mungu kufanya yale ambayo Mungu anataka yafanyike katika ulimwengu huu, maana Mungu wetu ni roho. Kwa hiyo hayuko kwa jinsi ya mwili, yuko kwa jinsi ya roho. Sasa yale yanayotakiwa kufanyika pia kwa jinsi ya mwili na ya roho tutayafanya sisi, tutayakamilisha kwa sababu tumepewa uweza, tumepewa nguvu hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tumshukuru Mungu. Kabla sijamkaribisha mchungaji, naomba hiyo sehemu inayofuata ambapo tutazungumza sasa kwenye haya mambo mawili, maelekezo mawili ambayo Yesu alikuwa anamwambia yule mwanamke Msamaria kwamba muda utafika, muda umefika, nasema saa inakuja hata sasa na ambayo imeshatimia kwamba tutawamwabudu Mungu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mwaminifu, wewe ni mwema sana. Tumeuona wema wako mahala pengi katika maisha yetu. Hatuna jambo la kukana, lakini tuna mambo ya kujivunia kwa jinsi ambavyo umetembea na sisi katika kila hatua Bwana. Asante kwa ajili ya wakati huu asubuhi ya leo ambayo Bwana umetufundisha. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umenifundisha kwanza lile ambalo tunatakiwa kufundishana katika kipindi hiki. Ninakurudishia wewe Mungu Baba sifa, heshima na utukufu, maana unastahili wewe peke yako. Asante kwa kuwa hata sasa umetupa kuelewana na neno hili, lakini pia tunapoendelea na siku hii ya leo, tupe kulitafakari neno hili zaidi sana, tuliishi neno hili kwenye maisha yetu, mimi mwenyewe, lakini na watoto wako ambao Bwana asubuhi ya leo wamelisikia neno hili. Katika jina la Yesu Kristo ninalimidi jina lako na kukurudishia wewe Mungu heshima na utukufu, maana wewe unastahili peke yako. Amen. Karibu mchungaji.
Haleluya, asante Bwana, asante Jehova Mungu mweza wa yote. Tunakushukuru mno kwa kutuumba kuwa waabuduo na kutupa njia tuweze kufika hapo kwa uweza wako na neema yako. Asante kwa ajili ya fundisho hili, asante kwa ajili ya msingi wa ibada katika maisha yetu. E Bwana wa mabwana, tunakushukuru Mungu uliye mkuu sana. Wewe unawatafuta waabuduo halisi ili wakuabudu katika roho na kweli. Baba, asante. Kwanza kutafuta sisi ni jambo la kipekee sana kwamba Mungu unatutafuta sisi. E Mungu mkuu ambaye unajitosheleza katika yote, ukuu wako hautambulikani. Wewe ni Mungu wa ajabu, unastahili kuabudiwa na utaabudiwa milele na milele. Baba, asante kwa kutupa nafasi ya kujifunza jambo hili la muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Ninakuomba e Mungu, tujalie kuwa waabuduo halisi, na ibada kwetu isiwe tukio moja, bali ni maisha. E Mungu, nakushukuru kwa jinsi ambavyo utakwenda kutusaidia. Naomba siku ya leo kila neno, kila wazo, kila tendo liwe ni kwa katika msingi ule wa ibada, msingi wa kutambua ukuu wako, msingi wa kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, msingi wa upendo wa dhati, msingi wa kutambua wewe ulivyo mkuu. Na tunashukuru kwa sababu tunayaweza mambo yote katika wewe ututiaye nguvu. Ninaomba ulinzi wako juu ya watu wako ambao wameazimu kuwa waabuduo halisi. Sante kwa neno hili ambalo linaturudisha mahali ulipokusudia tuwe katika maisha yetu ya kila siku. E Bwana wa mabwana, tunakushukuru mno kwa sababu uweza ni wako na nguvu ni zako, na wewe utatusaidia, tutaweza kukuabudu na maisha yetu yatajawa na utukufu wako. Wewe uketie juu ya sifa za watu wako, wewe ambaye unatengeneza njia watu wako tuwepo katika ushirika nawe, uhusiano wa kiibada.
Ibada. Sisi ni watu, wewe ni Mungu. Sisi ni watoto, wewe ni Baba. Sisi ni viumbe, wewe ni Muumba. Tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Pokea ibada asubuhi ya leo, pokea ibada siku ya leo, kutoka kwa mmoja na mwingine, kutoka kwa kila mmoja aliyeazimu kuwa mwabudu halisi. E Mungu, uzidi kutufundisha, uzidi kutuelewesha, na tufahamu na tuwe na nidhamu hiyo na msingi huo ambao ni wa kudumu siku zote za maisha yetu. Ninakushukuru e Bwana kwa sababu kwa neema yako itawezekana na nguvu zako zitakuwa pamoja nasi. E Bwana, katika maisha yetu ya kila siku, nyakati zipo ambazo tunatoka kwenye mstari wa ibada katika roho na kweli. Tusaidie kwa fundisho hili kudumu na kubaki hapo katika msingi huo, maana umetuita kukuabudu wakati wote, siku zote za maisha yetu, ili mradi pumzi ipo ndani, pumzi ya uhai ni kwa ajili ya kukuabudu, na sisi utatusaidia kila jambo, kila wazo, kila tendo, kila neno, yote tuyafanyayo katika ulimwengu huu yaelekee katika kukupa wewe utukufu, muumba wetu unayestahili, katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba kwa ajili ya siku ya leo, masaa yaliyoko mbele yetu, tuna mambo mengi, mengine tumeweka kwenye mipango na ratiba na jinsi tunavyotamani yawe, lakini mengine hatuyajui, hatujui nini kiko mbele kwa masaa yaliyoko mbeleni, lakini tunachojua neno moja, wewe ungalipo pamoja nasi tuko salama. Wewe ungalipo pamoja nasi tutafanikiwa. Wewe ungalipo pamoja nasi tutalindwa na tutakuwa salama wakati wote. E Bwana mwenye nguvu na uweza, ninaomba ulinzi huo uwe dhahiri kwa wote, kwa familia zote na kwa watoto, kwa watu wazima wote. E Bwana, kwenye afya za watu wako Mungu kajidhihirishe. Ikiwa sisi umetuita kuwa waabudu halisi na miili yetu ni hekalu lako Roho Mtakatifu, na miili yetu ni dhabihu iliyo hai, basi e Bwana, tunakuomba uponyaji katika kila mwili wenye changamoto fulani, uzima ukaingie na kusihi e Bwana, maisha yetu, vikwazo viondoke vile vya kiibada vinavyoweza kututoa kwenye utulivu wa kiibada, vinaweza kutuletea mahangaiko yasiyotakiwa ambayo hukuyakusudia tangu mwanzo. E Bwana, tujalie kutulia katika ushirika nawe masaa yote, mchana, jioni, hata usiku, wakati wote e Bwana, na siku zote, katika jina la Yesu. Na kushukuru kwa ajili ya ushirika huu unaotuunganisha katika kuwe na ibada, neno, maombi kila siku. Msingi huo e Bwana unatujengea kwenye maisha yetu ya kila siku. Tutakuabudu si kama tukio moja la siku fulani, lakini Bwana, kwa mafundisho kama haya utatusaidia kuwa waabudu halisi, watu ambao watatembea katika njia zako kama kina Henoko waliokuabudu na wakafanyika baraka katika ulimwengu wa wakati wao. Na kushukuru e Bwana, maana bado unatafuta watu wa kike na wa kiume walio tayari kuwa waabudu halisi. Na kusihi e Mungu, mkono wako ukawe nasi wakati huu wa leo. Adui yule mwovu anayetafuta kumharibu mtu anayemwabudu Mungu ili atengeneze njia isiyofaa, tunamfukuza kabisa akae mbali. E Bwana wa majeshi, katika ushirika wetu na wewe kusiwe na kitu kinaingilia kati hapo na kututoa uweponi mwako. Baba Mungu mkuu, ninakushukuru Bwana, wewe Mungu tukuabuduye, ndiwe Mungu pia utupatiaye mahitaji yetu, riziki yetu ya kila siku. Na kuomba siku ya leo watu wako ukawalinde, wapatie yale wanayohitaji kiroho na kimwili, kiakili na kijamii, katika mazingira yote waliopo, kiuchumi na katika mambo yote. E Bwana wa mabwana, tunakushukuru, tunajiachia kwako e Mungu, tunakutegemea wewe peke yako uliye Mungu ustahilie kuabudiwa. Utaendelea kutusaidia nasi Bwana, kwa kadri unavyotufanikisha, tutaendelea kunyenyekea na kushuka mbele zako, maana ndiwe Mungu na wewe Siku zote. Na kushukuru sana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hivyo ndivyo tunavyohitimisha ibada yetu hii ya pamoja, na asante kwa ajili ya mtumishi wako uliyemtumia, ukamtumia zaidi hata kwa ajili ya sehemu iliyobaki ya somo hili katika kujifunza na katika kufundisha, kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wote, kila mmoja anapoenda kwenye majukumu yake, watoto wakienda mashuleni, wote e Bwana wawe salama. Tunakushukuru walio safarini, zile safari ndefu na fupi, wote tunahitaji ulinzi wako. Hivyo ndivyo tunavyojiachia mikononi mwako, tukiwa na imani timilifu kwamba wewe Mungu unafanya mambo makubwa ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Sifa zote na heshima ni za kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Bwana kubariki mpendwa, uwe na siku njema katika uwepo wa Bwana na ukawe mwabudu halisi. Amina.